Wanene.
Wajanja wajanja kweli wa kuku wao.
Hey, sasa tunapakua pakua mzigo, wanaanza kutafuta vya kudonoa.
Mmoja sasa eh?
Wewe twende tu, kawaida hiyo inatokeaga tu.
Kwa wanakanyagana eh?
Karibu. Hey, hewa nini? Karibu wageni. Ona wanaanza kutafuta.
Musa anashangaa kama hivi.
Eh.
Sasa hivi utaanza kula na sababu wewe utaanza kuviona vikifika tu hapa kazi ndio imeanza.
Nisikie nikachukue kisu cha kukatia hapo. Endelea kunifuatilia. Wanakula wanakula.
Ah, tumekufa vingapi?
Mm. Mvuka kweli. Hizi ndege.
Si viweke huku pembeni. Hapo vinafurahia joto, umeona?
Kweli taa kaniaba nini?
Hiyo inaongeza joto mkaa ukiisha. Hii kinaongeza joto. Taa hizi zinaongeza sana joto.
Sasa ili gazeti unaliamini vipi?
Kwamba moto ukidondokea haudondokei chini, unadondokea pembeni na juu.
Ah, wamechoka hao. Wawili hao. Yule mmoja mchoka sana.
Mm. Ya huyu mpaka amekaa chini. Naona ameshaanza kunywa.
Eh?
Ameshaanza kunywa maji.
Ah, kunywa eh?
Mm. Unaona?
Mm. Kweli. Ulikuwa unasubiri kwa hamu kweli mwenyewe. Ah, wanakula sasa.
Mm. Utashangaa kesho asubuhi hauna hapo.
Kweli?
Mm.
Ngoja ngoja ngoja. Kunywa. Mhm.
Yes. Wote watajaa kwenye masinia haya. This is day one. Count from today. No, count from tomorrow to the seventh day. We will go to provide them Newcastle. And then on the 14th day, we are going to provide them what? Gumboro. 21 day, we are going to provide them Newcastle again. Maybe it will be the last because this one is just 1 month and then they are going to the market. So even chanjo zinapungua pungua, haziwi zote zile kama wale ambao tunaishi nao miezi 3, miezi 6 na kuendelea. Tayari hapa ndo wameshafika na unaweza ukawaona wanavyochangamka na wanakimbilia kwenye chakula. Sasa wajibu wangu mimi kuwapa maji ya glucose. Asante, baadaye.